Kwanza nampa pole na nampa pole, lakini pia iwe kama ni fundisho kwetu. Hiyo ni fundisho kwetu sisi ambao tunapata hizi dhamana, tuangalie namna kuzitumia, na ndio maana huwa kuna washauri. Na hasara kubwa na inanipeleka kwenye ule mgawanyo ule, unakuta halmashauri ya Kinondoni na yenyewe imo. Tafsiri yake ni kwamba kodi zetu zinaenda kulipa deni ambalo halina tija kwetu, inatokana na matumizi tu mabaya ya madaraka. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa sisi wote tuiwe makini, tujaribu kushirikisha wataalamu tena bila mashinikizo, kwamba mtaalamu unamshirikisha, unamwachia awe huru akupe mawazo yale ambayo yanakusudiwa, kitu kama hicho. Na mkikumbuka zamani, nafikiri kama sikusahau, mkurugenzi wa Dar es Salaam alikuwa Isaya, kama sikusahau, ambaye tunaye bungeni sasa hivi, kama sikusahau. Iliwahi kutokea shida ya ghorofa moja kule Upanga, nafikiri Magogoni, maelekeo Ikulu kule. Sawa? Wakati huo ilitokea ile shida, ghorofa lile likaanguka, zigo likamwangukia mkurugenzi. Sikumbuki kama ni Isaya ama nani. Kwa tujiangalie, tusiwe na rekodi za ovyo ovyo. Tunaposhika madaraka tujue kama ni dhamana tumepewa, na tusijione tuna akili kuliko wengine. Kwa hiyo unakuta kama ni ajali kama ya pili. Kwa hiyo nafikiri tujiangalie tu vizuri katika kuendea jambo. Mimi katika watu ambao huwa namuomba Mungu sana nijalie ni kudhibiti hasira. Lakini namuomba sana Mungu anijalie kudhibiti ulipizaji wa kisasi. Sababu hii dunia tupo, tunapita na tutaondoka. Sawa? Huwa natolea mfano kwa wale wenye umri kama wangu kwamba nguvu za kisiasa, umashuhuri alikuwa nao Mwalimu Nyerere, lakini mwisho wa siku tumemzika. Lakini tunaona nguvu za kisiasa na umashuhuri alikuwa nao mheshimiwa wetu Mzee Magufuli, lakini amefariki na amefanyaje? Amepita. Tulikuwa tunasikia hadithi za wazee tu, wafalme zamani walifanya hivi, walifanya hivi, lakini tumeyaona. Kwa hiyo wote tujiamini tuko stendi. Kwa hiyo mimi sina chinyongo naye, na ndio maana yote alionifanyia kwenye biashara zangu zile sikuweza kufikiria hata kwenda mahakamani kwenda kumdai kanidhalilisha. Maana unakumbuka maneno alisema kwamba wakati anaitwa Bakari Shingo, mimi ni tapeli wa ardhi kama walio matapeli wengine. Sawa, wakati anaambia maneno, mimi ni mtu ambaye na heshima zangu pale, ni mtu ambaye nina mke na watoto na wajukuu, nimewekeza pale, si ndivyo? Unaona maneno kama haya ni yale yale tu, kwamba tuchunge ndimi zetu. Hapa tunapita. Na katika jambo la msingi nasisitiza, usije ukamwambia binadamu mwenzako mwenye akili timamu kwamba utanifanya nini. Hayo maneno ukimwambia yakakuta mtu ambaye yuko pembeni ambaye amemgusa, huyo mtu yupo tayari kutoa ushirikiano kwa huyo uliyomwambia maneno, na mwisho wa siku ndio yanatokea yaliyotokea. Kwa hiyo ni hayo maneno, tuishi katika staili hiyo, awe maskini, awe fukara, awe tajiri, awe mgonjwa, ama katika mazingira yoyote, hata kama akiwa ni mtu ambaye akili zake zimeruka, wote tujaribu kuwaheshimu kwa ngazi zao, ndio tutanufaika na ndio tutajua maana ya taifa letu na uhuru wetu na amani yetu.